Wakati huu nije upande huu nione watoto wangu katika imani. Kumbe hawako, ni moja tu, nimeona akiinua mkono, lakini mtoto. Tunashukuru Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Morris Omuga Mukagati, mhuduma wa kanisa la Pentecostal Assemblies of God miaka mingi. Ukisikia 98 ni miaka mingi nimefanyia kazi Mungu, na tunaomba Mungu azidi kutubariki tunapotenda kazi yake. Fungua nami kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa pili tasoma mstari kuanzia 9 hapo, mstari wa 9 inasema, hata ikawa alipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona ulipata. Ikawa walipokwisha wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake! Simwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya iliyomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani, kalitwaa lile vazi la Eliya, akasimama katika ukingo wa Yordani, kalitwaa lile vazi la Eliya iliyomwangukia, kayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Na Bwana bariki andiko. Baba wetu, tunanyenyekea kwa neno lako, tubariki na unene pamoja nasi. Roho wa Bwana atende yaliyo makuu kwa ajili ya neno lako, na ni katika jina la Yesu ambaye ni Mwokozi wetu, amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana linazungumzia watu wawili hawa, Eliya na Elisha. Eliya alikuwa nabii na Elisha akawa mtumishi chini pa miguu pa Eliya. Kuna kitu Elisha alitamani kutoka ndani ya Eliya. Walipokuwa akiwa chini yake kama mtumishi, aliona kitu ndani ya Eliya na akatamani, na ndipo ikawa wanafuatana pamoja ili apate kile ambacho kinaishi ndani ya Eliya. So neno la Bwana Inasema walifuatana kwa muda mrefu. Biblia inasema unaposoma mstari wa kwanza, Eliya na Elisha, Elisha anamfuata Eliya kutoka Gilgali, wakiwa pamoja tu, wanafuatana pamoja. Naye Eliya anamsihi kama mtumishi. Eliya alikuwa nabii wa Mungu, anamsihi Elisha abaki, asimfuate kwa utumishi wake. Lakini Biblia inasema Elisha anakataa. Mungu anaendelea kumtuma Eliya Yeriko, lakini Elisha anamfuata tu. Mstari wa 4 na 5 kitabu hicho cha pili, Mungu anamtuma Yordani, lakini Elisha anaendelea kumfuata tu. Mstari wa 6 na 7, Eliya akamwambia Elisha alipofika Yordani, akamwangalia akamwambia, Elisha, nataka uombe kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akamwangalia kwa sababu aliona anamfuata, amejaribu kumkataza, hataki. Basi Eliya akamwangalia akamwambia, Elisha, nataka uombe kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Naye Elisha hakusita, Biblia inasema akaomba sehemu marudufu ya roho ya Eliya, ukisoma mstari wa 9. Naye Eliya akasema, umeomba jambo gumu, lakini utapata ukiniona, na hunioni hulipati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utapata ukiniona, na hunioni hulipati. Akapewa mtihani mgumu ya kwamba aendelee kumfuata na kumwangalia, asichukue hata nafasi ya dakika moja ya kutokumuona. Akipoteza tu nafasi moja hatapata. Ilikuwa ya kwamba akae karibu na Eliya. Kwa nini? Mungu alikuwa ameandaa Eliya mbinguni aende kwa kisulisuli. So kupitia kwa kisulisuli Eliya anaenda mbinguni, hawatakaa tena na Elisha, na ikabidi ya kwamba amwangalie usiku na mchana. Bwana asifiwe. Kwa sababu hicho kitu anataka lazima aone akienda, na asipoona akienda hapati. Nakumbuka siku moja niliamka asubuhi na nikaenda kutembelea mjomba wangu. Sikuwa nasikia vibaya huko Tawa. Nikaenda akanipa chai, nikabomoa vikombe 3 na mikate. So akaleta mashini yake ya kupima pressure. Akaambia mtoto, nipatie mashini ya pressure, nasikia kichwa inanigonga. So mtoto akaleta mashini akapima, akapata ya kwamba pressure yake iko juu. Akaambia mtoto, nipe dawa. Na mimi nimekaa hapo tu ninabomoa mikate.
Chai. Na nikafanya kwa makusudi, kabla hujarudisha mashine, nataka na mimi jomba nijue presha yangu inakaaje. Wakasema andaa mkono, nikatengeneza mkono, wakafunga mashine, ikaanza kazi. Ilipoanza kazi, nikaona watu wanashika mdomo, nikashtuka kidogo, nikasikia jomba anasema, "Jomba, unajua unafaa uwe hospitalini." Nikamuuliza kwa nini?
Anabomoa.
Akasema presha yako iko juu zaidi hata kushinda yangu. Ilikuwa 200
Kwisha.
na sijawahi sikia kama yeye kichwa ikijini. Sisikii mahali panauma, sioni mimi nachapa hapa chai na sioni kama nina shida yoyote. Nikashtuka, nikawaambia wacha tutulie. Nikatulia for 2 hours nione kama labda ni chai ilipandisha juu. Wakarudi kupima after 2 hours, 208. Nilipotoka hapo jioni, nilikuwa totally nimekwisha. Nikaenda kwa nyumba kwa sababu sijawahi experience pressure na sijui nina pressure kama hiyo. Nilipoenda kwa nyumba nikafungua TV channel ya Seventh Day Adventist Home, nikapata wanafundisha how to maintain your pressure. Wakasema ukitaka ku maintain your pressure unatembea 3 hours non-stop.
Maua.
Kwa sababu ninaishi sehemu za Kawangware, nikaona nikienda sehemu ya Uthiru ni milima mikubwa, 3 hours na milima hiyo nitakufa. Nikasema niteremke town, na the following morning nikaingia kazi kuteremka town, and you can imagine with my weight. Huh? Hawa mama wanaenda kazini asubuhi, hata wale wazito walikuwa wanapita kwa mtu shu. Bwana asifiwe.
Amen.
That was my first day. By the time nafika Yaya, I don't have legs. Nimeanza kutembelea makalio. Na nikaangalia kwa simu inasema nimechukua 2.5 hours na niko Yaya, sijafika town. 3 hours non-stop. Nikafikiria nipande gari. Roho ingine ikaniambia hapana, walisema 3 hours. Nikajikasa. By 3.5 hours nilikuwa town. Nikaenda kwa mjomba. But nikawaambia niwekeeni maji nioge kwanza, alafu nitulie. But I was dead. High but dead. Nikafanya siku ya kwanza Monday and Friday. Nilikuwa nafanya Monday and Friday. Nikafanya mwezi mzima nikienda, but narudi jioni na gari. Within one month nilipopima, pressure was normal. It was normal. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua wakati mwingine ukiwa PAG pastor Unatamani kukaa kwa high table, na high table ya PAG pastors, unaona hapo ndio unafaa ukae. Hatujuani kama pastors tunasogezewa kifo karibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikumchekesha tu. Yule alinifundisha alisema, ukitaka ku maintain your pressure lazima utembee 3 hours non-stop. Usipotembea 3 hours huwezi ku maintain your pressure. Na Eliya anamwambia Elisha, umeomba jambo gumu, lakini utapata ukiniona, na hunioni hulipati. Hey, watu wa ahadi hamnisaidii kusema amen.
Amen.
Amen. Salamia mwenzako, mwambie utapata ukiniona, na hukuniona hulipati. Niliona mama mmoja wanaishi na katoto kasichana kadogo hivi, akamwambia, "Je, nataka niende town na nataka ulinde mlango vizuri, so mtu asiingie kwa nyumba hii, lakini nikikuja nitakuletea kitu kizuri." So naye umesikia? Akasema umesikia. Oh, Jeni hakungojea hata mama afike geti. Alipotoka naye anatoka mbio, anaenda kuambia majirani, unajua baba yangu ameenda town na amesema ningoje mlango vizuri, mtu asiingie. Unajua anasema kwa jirani, alindi mlango. Bwana asifiwe. Alafu anakaa huko akiangalia angalia, alafu anakimbia anakuja kwa mlango tena anarudi huko. Lakini wakati mama anarudi, anakimbia anamkimbilia, anamwambia nimelinda boma vizuri, umeniletea nini? Kwa sababu ameweka ahadi. Bwana asifiwe. Unajua ukiweka ahadi lazima utimize. Na ndivyo Eliya anamwambia Elisha, utapata ukiniona na hunioni hupati. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana linasema ya kwamba Elisha aliomba jambo nzuri, lakini kwa Eliya aliona ni vigumu. But ikawa ya kwamba akae karibu na Eliya ili apate kile anachotaka. Unapokaa katika maisha ya Ukristo, it is not easy. Watu wengine wanafikiria ya kwamba unapoingia katika maisha ya Ukristo akae tu bila magonjwa, Elisha anaomba sehemu ngumu. Watu hawataki siku hizi kupitia maisha magumu, sehemu zile ngumu katika maisha ya Ukristo. But ukitaka kufaulu lazima uweke on road test. Bwana asifiwe. Naona siku hizi unasikia watoto wamechoma shule, watoto wamechoma shule hapa na pale. Mtu anafikiria ya kwamba, mtoto anafikiria mtihani unakaribia na sijakuwa tayari. What should I do? Wacha nichome shule. Ujiandae. Nilipoingia kwa English service, mtumishi wa Bwana alikuwa ananena, anasema sisi ni wageni, hatukai kamwe hapa, si kwetu. Hata kama utakaa miaka 100, hata kama utakaa miaka 20, hata kama utakaa miaka 30, lazima ujue ya kwamba wewe ni mgeni. Unajua, ukiwa mgeni, jinsi mimi niko mgeni, unapokuja unaambiwa choo iko pale, ingia rumu ya pasha kidogo, kwa sababu huwezi kuingia tu mahali. Unaweza ingia sehemu ambapo, siku moja nilikuwa pasta Mombasa, kuna miaka nilikuwa pasta Mombasa, na ukiwa pasta Mombasa, nyumba za Mombasa zimejengwa sakati, mostly wamama ndio wanabaki kwa plot, na ukitaka kutembelea washirika mchana, lazima ujifunze kupiga ukiwa Mombasa hodi. Hata hapa Nairobi watu wengine hawajui kupiga hodi. Mtu anapiga hodi na already ako kwa sitting. Unapopiga hodi unangojea kusikia sauti kutoka ndani. Alafu mama akwambie kwamba karibu. Unajua Mombasa ni nchi ya joto, na ndio unaona maana ya maleso. Na wamama wa Mombasa mchana wanavaa zile nguo nyepesi, very light and transparent, kwa sababu wanajua ni wamama wamebaki tu kwa plot. So unapopiga hodi lazima ujifanye mjinga, utembee tembee kidogo, uambiwe karibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So unapoambiwa karibu, mama anachukua leso anafunika. Hiyo ndio maana ya leso. Na unapokaribishwa katika nyumba, waambiwe kiti. Bwana asifiwe. Nakumbuka nilipokuja niliambiwa na yule Ashe ya kwamba wewe ndio mgeni wa Pastor. Mimi nikasema mimi ndio. Karibu. Akanileta hapa mbele akaniambia kaa. Nikakaa nikifikiria, lakini sasa alipotoka pale akasema karibu, kuja ukae kwa kiti. Mgeni anasikiza sauti ya mwenye nyumba. Semeni amen. Bwana asifiwe. So unapokuwa mgeni kwa nyumba ya mtu, husongeshi viti, huchukui kiti, unasema nasikia joto, nasikia joto, wacha nikalie hapa karibu na mlango, hapa na mlango panafaa. Kuna viti vingine havina miguu nne, na mwenye kujua kiti hiki
Ni mwenye nyumba.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tapata ya kwamba unapokaa miguu yote iko juu. Nani anaaibika? Wewe, kwa sababu hukutii amri ya mwenye nyumba. Lazima tutii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Tukitaka tuone ufalme wa Bwana, lazima tusikie Mungu anasema nini. Usiishi tu katika ulimwengu huu kama mtu ambaye hana masikio. Usiishi katika ulimwengu huu kama mtu ambaye hana macho. Zamani huko kwetu 70s, wakati nilipokuwa kitoto kidogo cha standard 1 2, kulikuwa na mzee mwingine alikuwa anakuja kunywa pombe sehemu ya kwetu, kwa village yetu. Nikisema kwetu utasema ni kwako. Na mzee huyo alikuwa na chombo kingine. Sasa ameniambia leo hapa hawazungumzi Kilugha, lakini sijui kuita hiyo chombo kwa Kiswahili, sijui nitaifanya namna gani.
Ita.
Alikuwa na ile chombo ya kucheza inaitwa kiriri kwa lugha yetu, si kama nane, kiriri. So alikuwa akitoka kwao karibu kwake ilikuwa decent, hachezi, but baada ya kulewa atacheza hiyo chombo akirudi nyumbani. I'm talking about maneno ya 70s. Na alikuwa anasema akiimba kwa Kilugha. Sasa hiyo wimbo kwa Kiswahili sijui nitaimba, lakini nitaimba tu kwa Kilugha. Bintu byosi madimoni, kalizing'ombe madimoni, kalizingoko madimoni. Na anacheza hivi. So sisi tukiwa watoto tulikuwa tunakimbia tunaenda barabarani, kwa sababu mimi nilikuwa tunaishi karibu na barabara. Tunaenda kuona Njirimani anatoka kwa pombe akiimba. Sikujua wimbo huo ina maana na inabeba maana yoyote. Tulikuwa tunaenda kumuona tukifurahia ile kirigiana kucheza. Siku moja nilikuja kujua maana ya wimbo huu nikiwa mkubwa. Tulipotoka nyumbani na mke wangu tukakuja kwa hudu hapa Nairobi, tukawacha wasichana wawili nyumbani, wasichana wetu wakikaa huko wakisoma. So tukafuga buru kubwa na ikazoea hao wasichana. So siku moja nikatoka hapa Nairobi nikaenda jioni moja, ng'ombe ikakata hiyo buru ikakata kamba. Wasichana wakaniambia lazima tuirudishe kwa kamba. Ilikuwa jioni, haitaki kuingia kwa nyumba yake, haikuwa imeshiba. Nimekata kamba jioni kabisa, kama inaelekea saa 1. So nikawaambia sasa, mimi siwezi kusogea hiyo buru, hainijui. Wakasema you are right dad, wewe haikujui, sisi inatujua. Kumbe inasikia. So tulipotaka tukaingiza ndani mahali nalala, tulikuwa tumetengeneza mahali nalala. So tukaingiza, nikaambia wasichana, sasa nyinyi muende kuunganisha kamba na mimi nisimame na fimbo kwa mlango. Kumbe inanisikia vizuri. Wasichana wakaingia ndani, buri ilipinduka tu mara moja, Na ikanirusha huko chini kwa mtaro, likaanguka huko. Oh! Wasichana wakajua buli ikinifuata inigonge na damu itoke, lazima iue. Damu ikitoka tu inuke kwa yeye, lazima iue. Wakaichapa, wakaichapa, wakairudisha ndani. Nikatoka huko ninachechemea, vindu vyosi na malingo. Hiyo ndio nikakumbuka ile wimbo ya mlevi. Kumbe vitu vyote ni shetani, hata kuku ni shetani. The following morning, buri ilikuwa kwa bucha. Niliwaambia hii karibu ilimalize na haiwezi kuishi tena. Utapata ukiniona na unioni ulipata. Bwana asifiwe. Elisha wakiwa pamoja wanatembea, akaona kisulisuli kinachukua mtumishi wa Mungu Eliya, ikakuja na akaiona juu, na Biblia inasema Elisha akalia alipoona ya kwamba Eliya anaenda, akasema, gari ya Israeli inachukua mtumishi wa Bwana pamoja na jeshi. Akalia kwa sauti. Bwana asifiwe. Kwa nini alilia? Alikuwa analia kwa sababu hajapata kile ambacho alikuwa anataka kwa Eliya. Eliya ameenda bila kumpatia, na alipolia akalia kwa sauti kama Wajaluo. Ilikuwa pasi ya Kisumu na nyumba yangu ilikuwa karibu na mocha. Wajaluo wanajua kuomboleza. Yaye, yaye, wanajua kuomboleza. Nilipokuwa naishi karibu na mocha huko Kisumu, nikatambua ya kwamba kuna aina mbili ya waombolezaji. Hata unapoona wakilia yaye yaye, kuna wale machozi zinawatoka na kuna wengine machozi haitoki, lakini wa kufanya sarakasi. Wanaanguka chini, wanabeba matawi, wanainua miguu. So nikaona nifanye research, nione hawa ambao machozi haitoki na kufanya sarakasi ni waombolezaji aina gani, na hawa ambao wanatoka ni machozi ni waombolezaji aina gani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunatembea pamoja, tunatembea pamoja. Wale ambao machozi inawatoka ni wenye mufu, lakini wale wa kufanya sarakasi na kuinua miguu na matawi na kupiga honi ni wale wa kulipwa. Mnaona tofauti? Anaweza fanya sarakasi kutoka asubuhi mpaka jioni, nikifika jioni weka zangu hapa. Lakini huyu machozi ambaye inamtoka anakumbuka ya kwamba usaidizi ambao alikuwa anapata kwa mpendwa wake hatapata tena. Unapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu, be serious. Usifanye sarakasi. Kuna watu wengine kama sehemu zile naishi Kawangware, We must be serious. Unapokuja mbele ya Bwana, unapovunjika mbele ya Bwana, uwe kama Elisha, unasema Mungu wangu, Mungu wangu, anaenda, anaenda. Naye Biblia inasema alipopiga nduru ilifika, na Eliya alikuwa ameenda juu, akakumbuka ya kwamba waliwekezana ahadi. Biblia inasema Eliya akatoa nguo yake ya juu, akairarua, akaipasua kwa vipande viwili na akatupa chini. Biblia yangu inaniambia kwamba Elisha akapokea moja, akashika moja. Bwana asifiwe. Aliposhika moja, akataka kuijaribu nayo kazi, akaenda kwa mto wa Yordani, akasema, Mungu wangu, wapi Mungu wa Eliya? Alipoinua na kuchapa maji, bahari ikagawanyika na akapita mahali pakavu. Hausemi amen? Bwana asifiwe. Wewe umebeba nini mkononi? Umekuja hapa hadi miaka mingi ukishiriki, lakini ni nini umebeba mkononi? Mnachukua plans, mnaweka kwa viongozi, mnaweka kwa uchungaji, unasema ya kwamba pasta hajanifikia wakati nimekuwa na shida, wakati nimekuwa na matatizo, na wewe una nini mkononi? Unatakiwa kupita mahali pakavu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tuwe na mitihani katika maisha yetu. Jinsi nilipewa mtihani na mtu wa Seventh Day ya kwamba lazima nikitaka ni maintain my pressure, lazima nitembee 3 hours. Kama ningetembea 1 hour, singetoa pressure, ningetembea 2 hours, pressure haingeenda. Lazima nitimize masharti ya mtu ya kwamba nitembee 3 hours, na isiwe mara moja. Watu wengi wako katika kanisa ni wagonjwa, hata si wagonjwa tu, kuna maiti ndani ya kanisa, maiti ambayo inatembea. So ukiniona barabarani, watu wengi nikitembea barabarani, nasema pastor, nachukua fare, anafikiria nimekosa fare, lakini mimi ndio najua kile nafanya. Bwana asifiwe. Mazoezi ni kitu ya maana. Ukisha watu wengine hawafanyi mazoezi ya Mungu. Hata wakati mwingine watu wamefungua hii mdomo 24 hours they are just eating non-stop. Hana time na Mungu ya kufunga. Umepika nini mama Tesi? Umepika nini? Umepika nini? Kila mdomo ni kukula. Anasema mdomo imetengenezewa kukula. Wakati utakutana naye Mukagati alikutana naye, ndio utajua ya kwamba inafaa tuwe na wakati wa kufunga. Bwana asifiwe. Kufunga it is healthy. Inafanya mishipa ya mwili inakuwa na afya, hata roho yako inakuwa na afya. Elisha alipolia, kilio chake kilifika kwa Eliya. Umewahi lia? Ama wewe ulilia wakati mzee alikutoweka? Ama ulilia wakati mtoto alikuwa tu mwendawazimu? Wakati Iishe. Vijana wana dhima yao ya kwamba ina corrupt world. Siku moja nilikuwa pasta mbali Odei, na kuna wamama wale walikuwa wanachezea the late Mudavadi, the father to mheshimiwa. Nikasimamisha mmoja, walikuwa wanamchezea, wakiimba wanamchezea, alafu jioni anawapatia shilingi 100 ama 200. Nikamuita kwa mkutano ya asubuhi ya wamama ya Alhamisi, maana torokesha, unaweza kuchezea mume wako asubuhi wakati umemletea chai kwa meza, umwambie mzee, nataka nikuchezee, nikiimba nikicheza na wewe unapiga cheza. Hey. Alikuwa kashosho. Hey. Karibu atoke kanisa. Akaniambia siwezi. Nikamuuliza kwa nini? Ananipatia nini? Miaka hii zote mmekaa na mzee hajakupatia kitu chochote ufurahi. Na kama ungekuwa umefurahi, ufurahi, ungekuwa unaishi na yeye. Lakini umekaa naye miaka hii yote kwa sababu amekuwa akikubariki na mambo mengi. Akasema ndio, lakini anachezea mtu anampatia shilingi 200, maybe ni twice per year. Utapata ukiniona, na hunioni hulipati. Una nini mkononi? Bwana asifiwe. Ukitaka Mungu akubariki, lazima uwe na kitu mkononi. Ukitaka Mungu akubariki na asemezane na wewe, anaangalia ndani ya mikono yako, umebeba nini unapoenda mbele zake. Bwana asifiwe. Nataka washirika wa hapa mbebe Biblia zenu juu. Eba tu. Na pasa nataka uangalie. Usibebe simu. Simu si Biblia. Pasa tabu iko hapa katikati. Turishaji uletee hao Biblia. 3/4 ya kanisa yako hawakuji na Biblia kwa kanisa. How do you expect God to bless you? God speaks through his word. Na unapotaka Mungu aseme na wewe, lazima usome neno la Bwana. Lazima ubebe neno hili. Nilitumwa kuwa pasta huko Kayole, kanisa lingine. Wanaamini hii Biblia, lakini wanaiamini vibaya. Unapata ya kwamba mtu akitaka kuombewa anawekewa Biblia kwa kichwa. Nikawaambia, it is not that way. Hii Biblia inafaa uikune ingie ndani ya kichwa. Kana kuweka tu juu ya kichwa unabeba. Uisome. Wengine wanaweka mahali kichwa iko, ati mashetani asisogee. Shetani haogopi hivyo. Shetani anataka hii neno likae ndani ya moyo. Amen. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anatembea na Mungu anakaa mtu ambaye amebadilishwa. You can't be the same. Kama unatembea na Mungu, watu wakikuangalia wanasema huyu mama anamjua Mungu. Na ndivyo Elisha akalia akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, akalia kwa sauti. Kwa sababu alilia, kwa sababu alijua ya kwamba hajapokea ahadi
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na alipolia ndipo akapata kipande kimoja mkononi. Bila Roho Mtakatifu huendi mahali. Watu wanasikia tu kama story. Tunapozungumzia Roho Mtakatifu, watu wanasikia kama hadithi. Hii si hadithi, it is real. Ukitaka uone maneno makubwa ya Mungu, lazima ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Yesu alijazwa. Na alikuwa wapi jangwani? Wakati gani? Wakati alipokuwa anajaribiwa na mwovu Shetani. Alishinda majaribio, mambo ya ulimwengu huu akayashinda, na lazima tuyashinde. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukitaka tuyaone makuu ya Mungu, let us put in this. Waliponiambia 3 hours. 3 hours you put in practice, lakini ingesema ya kwamba to hell, hata si mimi wa kwanza kukufa, ningekuwa nimekufa. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio iko katika Uafrika. Mtihani unapokuja, they give up haraka. Wanasema to hell, I'm not the first one. And that is why we are in mess. Ukristo wetu umekuwa mess. Hatuwezi simama wima tumwambie shetani, you have no place in my life, toka kwangu. Utapata ukiniona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utapata ukiniona. Na hivyo ndivyo neno linasema. Una nini mkononi? Elisha anapokea vazi mkononi kwa sababu ya kulia. Umewahi ona Maragoli akiomboleza mtu, mama ametoka huku amekuja kuomboleza mtu, anapiga akimaliza, unaona anapangusa tena chai iko wapi? Anafanya tu as attendance kama routine. Asipofanya hivyo watu hawatajua amefanya kitu. Lakini nafaa ukiomboleza, hata chai isisogee kwa mdomo, hata ugali usisogee kwa mdomo, kwa sababu unaomboleza mtu ambaye umependa. Bwana asifiwe. Enda kwa makanisa zetu on Sunday, after service. Baada ya ibada, kila mtu na sahani, niwekee hapa, niwekee hapa, ni vipi? Na wewe kama pasa jaribu kutoa hii, utaenda na wakati huo. Chakula ni nzuri, lakini tukitumie tena vizuri vizuri kwa wakati unapofaa. Elisha anaokota vazi kipande. Wewe una nini mkononi? Umekuja hapa miaka mingi, watu wamehubiri hapa, kazi yako ni kuanalyze. Leo hii pasa hana kitu hakutuambia. Oh, leo hakuwa na point.
Leo ametuchekesha. Una kitu, ulikuja bila kitu, umetoka bila kitu. Be serious. Neno hili limekubariki namna gani? Uwe na yako. Hapo Wapentekoste wanasema Biblia leo ilikuwa ya haangalii kwake, leo wahubiri ilikuwa ya yeye haibariki. Let us be serious. Una nini mikononi? Eliya akayararua mavazi yake na akatupa chini, na Elisha akashika kipande kimoja. Wewe una nini? Najua nimekaa kwa kanisa kwa muda, mtu anapewa uimbaji, kuja usimame tuongoze kwa wimbo. Anasema simameni, tunataka kuimba. Bwana mwimbaji haambii watu simama, yeye anaimba tu, na wimbo mwenyewe unasimamisha nini? Watu. Na unajua hiyo ni mfumo wa Roho Mtakatifu. Roho akiwa ndani ya mwimbaji, kama yeye amejazwa, kanisa linajazwa. Bwana asifiwe. Utafaulu kazi ya kanisa kama umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ukristo is not bread and butter. Wakati mwingine unapewa mawe. Siku moja tulipeleka matanga Kisii. Mtu mmoja wa army alikufa, tukapeleka mafuta Kisii. Tukafika usiku, wakaleta ugali saa 6 na saga. Unajua saga ya Mkisii haionagi mafuta, inaona chumvi peke yake. Wanachemsha na kuweka tu chumvi. Saga ya Mkisii, Mkisii mwenyewe haioni chumvi. Wakaleta Wakristo. By that time ilikuwa Pastor Madaraka, tukule. Wamama walikuwa wanaweka tu kwa mdomo sasa. Nikaona nini? Hakuna mafuta. Usipokuwa na mafuta huendi mahali. Bwana asifiwe. Omba Mungu akupatie mafuta. Mafuta ya joint inapoisha, unasikia mzee hawezi kwenda, hata hawezi kuchuchumia kwa juu, kwa sababu na mafuta hakuna kwa mwili. Imeisha. Tumuite Mungu atujaze. Bwana asifiwe. Unapomhusisha Mungu akujaze, utakuwa Mkristo mzuri, utakuwa kijana mzuri, utatendea Mungu mambo makubwa. Kanisa hii inahitaji wamama, wazee, vijana ambao wamejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu, hata wakati malaria inapokuja ilionayo, pasa ninakufa, ninakufa, na malaria ni kitu kidogo. Wakikwambia kunywa aloe vera unasema that thing ni kali, siwezi. Lazima uwe na kitu mkononi katika maisha ya Ukristo. Ukitaka Mungu akubariki, lazima uwe na kitu mkononi.
Bwana asifiwe. Nilipokuwa Mombasa mwaka, ilikuwa tu wakati nimetoka hapa, because nilikuwa hapa 98 na 98 nilikuwa nimetoka Mombasa. Hapa nilikuwa 98. Nilipokuwa Mombasa kulikuwa na mnyama mwingine kadogo, ukikakanyaga kanajikunja kama mpira ya tennis na kana sauti kubwa. Na watu wa Mombasa waliniambia, ukiwa usiku umekanyaga mnyama huu, kama ulikuwa unaenda kwa nyumba yako unapotea na utaenda sehemu zingine mbali. So in my compound, mahali nilikuwa naishi Ziwani, kulikuwa na hao wanyama. Choo yangu ilikuwa mbali na nyumba, lazima utoke kwa nyumba uende. So nikakanyaga huo mnyama na inafanya very funny sound. Ninapofanya hiyo sound, ukiikanyaga lazima uruke juu. So you can imagine mtu kama mimi ninaruka juu. Sasa akiwa analala nasikia sauti nje, mtu yaani mtu kitu kizito kinaanguka hivi, lazima anguke, kwa sababu nimeruka nimekanyaga. Na mara nyingi nilipokanyaga sikuona nikipotea kwenda mbele. Kwa sababu gani? Nilikuwa ninasema katika jina la Yesu, sikupotea. Bwana asifiwe. Unajua Mombasa ina mambo very funny. Wale ambao hawajawahi ishi Mombasa, Mombasa ni Mombasa, it is very funny. Unaweza kama Mombasa ndio utaona mambo ya ajabu. Siku moja wakati tulipopelekwa Mombasa for the first time, ilikuwa wakati wa Mtongwe Ferry, na nikaambia mke wangu, sasa tunataka kwenda kuona mahali panaitwa feri ya kwenda Likoni. So the first time tulipanda kwa feri, feri ikaondoka, na ilipofika katikati ya bahari ikasimama, haingeweza kwenda mbele, hainge jina la Yesu. Nilipomaliza jina la Yesu, feri ikaanza kwenda mbele. Miungu ilikuwa imeinuka kutoka bahari, feri haiwezi kwenda mbele, haiwezi kwenda nyuma. Ukiwa na Mungu wetu na uwe mwaminifu kumuita, Mungu atakuja. Msichoke kuita Mungu. Unajua watu wamepotelea kwa mambo ya dunia hii, wamesahau kumlilia Mungu jinsi Elisha alivyosema, be serious. Mungu ninakupenda na kutumaini, bila wewe siwezi. Nataka usongee katika maisha yangu, umulilie Bwana, naye atakusogea. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Tusimame.